Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata na fursa ya kuweza kuchangia katika wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu kama mbunge wa jimbo la Kigamboni ni wizara ambayo inagusa maisha ya kila siku ya wananchi wa Kigamboni. Na nitajielekeza katika hoja tatu ambazo zinagusa jimbo langu la Kigamboni. La kwanza ni swala la daraja la Nyerere. Daraja hili limejengwa kwa ubia kati ya serikali na kampuni na shirika la NSSF. Daraja hili ni la kulipia. Hoja ya wananchi wa Kigamboni bado iko pale pale. Wananchi wa Kigamboni ni walipa kodi wa nchi hii. Wananchi Kigamboni michango yao na kodi zao zinachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini. Lakini wananchi wa Kigamboni ni wananchi pekee katika nchi yetu ambao wao pekee wanachangia katika kuingia na kutoka Kigamboni. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni wamenituma kuja kusisitiza hoja yao ya kutaka daraja lile liondolewe ile tozo. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri, tulifanya mapunguzo ya tozo, lakini bado wananchi wa Kigamboni wanasisitiza kwamba tozo ile iondolewe ili wapate ahueni ya maisha. Gharama za maisha kwa kweli wananchi wa Kigamboni ni kubwa sana, hususan katika bidhaa zote zinazoingia Kigamboni. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilikuwa nataka kulichangia ni swala la vivuko. Kivuko cha Kigamboni kinapitisha takribani watu 50,000 mpaka 60,000 kila siku na magari takribani 2,000 kila siku. Ni watu wengi sana, lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana katika kivuko kile. La kwanza, sehemu ya kusubiria abiria ni ndogo sana, hususan katika kipindi cha asubuhi na jioni. Lakini mifumo ya ulipaji fedha kwa maana ya N-card nao imekuwa na changamoto, mifumo kuwa down ambayo inapelekea wananchi kuwa na usumbufu muda mrefu. Lakini njia za kuingilia na kutokea katika kivuko hususan kwa upande wa Kigamboni na upande wa Magogoni nazo zimekuwa ni finyu sana. Nimeona katika taarifa ya bajeti hii kwamba mmetenga milioni 300 kwa ajili ya kulipa fidia. Fedha hizi ni ndogo sana. Mwende mkaangalie jinsi gani ya kuweza kufanya. Lengo letu na kusudio letu, mfanye kama ilivyofanyika pale kwenye daraja la Nyerere, kuwe na njia 7 za kuingilia na njia 7 za kuweza kutokea, na hii itasaidia sana. Lakini muangalie vile vile jinsi gani ya kuweza kufanya kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo la kupaki. Si kila mtu ambaye anataka kuvuka na gari. Tulikuwa natamani kuona kwamba kuna sehemu ya parking ambapo mtu anaweza akapaki gari yake akavuka akaenda mjini, kwa sababu kuna watu wengine wanaofanya kazi pale maeneo ya kivukoni hahitaji kuvuka na gari kwenda mjini. Eneo ukishatoka katika kivuko upande wa kushoto ni eneo la bandari. Hii ni taasisi mama na sisi dada na TEMESA. Mimi nadhani hili swala hili liko ndani ya wizara yenu. Naomba mkae muangalie jinsi gani ya kufanya mawasiliano lile eneo ambalo halitumiki kwa upande wa bandari, baada ya kuvuka upande wa Kigamboni basi liweze kutumika kama sehemu ya park and go. Lakini nataka nitoe ushauri kwako Mheshimiwa Waziri. TEMESA ni taasisi ambayo inasimamia masuala ya ufundi, umeme na masuala ya vivuko. Mimi ushauri wangu, tuwekeze katika nyanja ambazo tunaona zinakwenda kuwa na tija. Sasa hivi TEMESA imejitawanya sana katika masuala ya mechanical, masuala ya electrical pamoja na masuala ya vivuko. Tukiweza tukaijengea uwezo vizuri TEMESA katika masuala ya ufundi, wakaweza kufanya matengenezo ya magari yote nchini, kwa maana magari ya serikali, jukumu hilo peke yake linawatosha sana. Lakini vile vile wakatoa ushauri katika masuala ya umeme, tukawanunulia vifaa, tukawapatia nyenzo za kuweza kufanya kazi. Majukumu haya yanatosha sana. Bado mimi kama mbunge nitaendelea kusimama na kusema kwamba swala la vivuko liondolewe TEMESA. Wapeni watu wenye uwezo waende wakafanye hiyo kazi. Wananchi wa Kigamboni wanahitaji wasafiri wa uhakika, wasafiri salama. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka Kigamboni sehemu ambayo stretch haifiki hata kilomita 1, watu wanasubiri masaa zaidi ya saa moja. Tunataka ifike mahali ambapo mwananchi akifika pale dakika 5 yuko upande wa pili wa mjini. Kwa hiyo bado nitaendelea kusisitiza kwamba huduma za vivuko zibinafsishwe. TEMESA ibaki na majukumu ya msingi ya huduma za umeme na ufundi, na hayo mkiwawezesha vizuri wataweza kufanya vizuri sana. Mheshimiwa, eneo la tatu ambalo nilikuwa nataka nilisemee ni swala la miundombinu ya barabara. Katika wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni ndio wilaya pekee katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo iko nyuma sana katika miundombinu ya barabara.
Katika miundombinu ya barabara za TANROADS tuna asilimia 37 tu, na zaidi ya asilimia 50 ya barabara zote za TANROADS katika mkoa wa Dar es Salaam ambazo hazijaweka lami ziko katika wilaya yetu ya Kigamboni. Tumechelewa sana na tuko nyuma sana. Kigamboni ni wilaya ambayo inakuwa kwa kasi kubwa mno. Sasa hivi uwekezaji wa viwanda ni mkubwa, kasi ya ujenzi ni kubwa, na Kigamboni ni eneo pekee ambalo sasa hivi vinapatikana viwanja vingi sana. Na hata nikiangalia hapa ndani ya bunge lako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina wabunge nadhani theluthi moja kama sio ama zaidi ni wakazi wa Kigamboni, wamejenga au wana nyumba kule Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana Wizara ya Ujenzi iweke msukumo katika miundombinu ya barabara. Sasa hivi barabara ya kutoka Gomvu kwenda Pemba Mnazi tumeikuwa tunajenga kwa kilomita moja moja, ni ndogo sana. Kumekuwa na ujenzi mkubwa wa viwanda katika maeneo ya Kimbiji na tumetenga eneo la uwekezaji kule Pemba Mnazi, na hata Wizara ya Ardhi imepimwa viwanja kule, lakini watu wanashindwa kujenga kwa sababu hakuna miundombinu ya kuweza kufika kule. Lakini sambamba na hilo, barabara ya Kibada Mwasonga kuelekea Kimbiji na Tundu Songani, hii nisipolisema kwa kweli wananchi wa Kigamboni hawatanielewa. Barabara hii tuliipitisha katika bajeti ya mwaka jana, katika barabara chache ambazo serikali iliridhia na tukaipitisha kwenye bajeti. Lakini nitoe malalamiko yangu makubwa sana. Mchakato wa barabara hii umekwenda taratibu sana. Ni jana tu Mheshimiwa Waziri ndio amekuja kunithibitishia jana kwamba tenda imefunguliwa juzi, mkandarasi amepatikana, na mimi nimemwambia waziri jana kwamba mchakato utakapokamilika aje yeye mwenyewe Kigamboni kutia saini ule mkataba na kuwaambia wananchi wa Kigamboni ujenzi unaanza lini. Nakumbuka umeniambia kwamba mkandarasi ameshapatikana na tunategemea ndani ya mwezi mmoja ujenzi wa barabara, mkandarasi wa barabara ya Kibada kwenda Mwasonga atakuwa amepatikana. Na nikutake Mheshimiwa Waziri uje wewe mwenyewe Kigamboni katika sherehe ya utiaji saini ya ile barabara, ili na wewe useme na wananchi wa Kigamboni, nimechoka kuwasemea kwa niaba yako. Mchakato umekuwa ni muda mrefu sana. Baada ya barabara hii tulipitisha katika bajeti ya mwaka jana, na sasa hivi imebakia mwezi mmoja kabla mwaka wa fedha kuisha. Kwa hiyo nikuombe sana kabla mwaka huu wa fedha kuisha uje Kigamboni tutie saini barabara. Umenithibitishia wewe mwenyewe kwamba mkandarasi ameshapatikana. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja kamilisha hizo taratibu za mikataba ili uweze kuja kuwatangazia wananchi wa Kigamboni. Lakini nikuombe vile vile Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba hizi barabara nyingine ya especially ya Gomvu, Kimbiji mpaka kwenda Pemba Mnazi nayo tunaiongezea wigo kuhakikisha kwamba nayo inafika Pemba Mnazi, kwa sababu hili ni eneo la kimkakati na ni eneo la uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wakati unapokuja kuhitimisha, mimi nitaomba nipate commitment yako katika maeneo haya yote ambayo nimeweza kuyataja ili wananchi wa Kigamboni waweze kusikia. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Ndugulile.